Hii vita ambayo inaendelea katika ukanda wa Gaza pamoja na Israel, kila mmoja anaongea la kwake, kila mtu anazungumza la kwake, lakini kuna media ambazo zimeshatengeneza kwa ajili ya kufanya kazi ya propaganda ili tu waweze kufikisha kile wanachokitaka. Sasa moja kwa moja mimi naweza nikasema kwamba vita hii tayari Israeli imeshapoteza. Kama ni pointi basi Gaza wana pointi 3, Israeli ni 0. Unaweza kaanza kunibishia sana kwa sababu haujaelewa, pengine utakuwa hauelewi kwa sababu ukisema kwamba basi Gaza ishaisha ishapigwa. Gaza ni eneo dogo sana ukilinganisha na Israeli. Israeli ni eneo kubwa na Gaza ni na upande tu fulani, of course ni Palestina hiyo ina kipande fulani tu ambacho kimejitenga ambapo ndo ukanda, ndio maana nasema ukanda wa Gaza. Sasa ili uende kwenye sehemu nyingine ya nchi yao ya Palestina lazima uvuke nchi ya Israeli. Kwa hiyo ni kama imezingirwa na Israeli kwa pande nyingi sana. Uende utoke Gaza kwenda West Bank lazima uvuke Israeli. Sasa kipande kilichobaki cha Gaza ukilinganisha na Israeli yenyewe ni kubwa. Kwa hiyo mimi ndo maana nasema hivi, kama ni point basi Gaza wana pointi 3, alafu hawa Israeli wana 0. Na nikukumbusha kwamba katika hii vita yote inayotokea sasa hivi inayoendelea huko Gaza pamoja na Palestina, Wayahudi na Wafilisti, ni kwamba huku nyuma yupo Marekani. Marekani iko nyuma ya Israeli inamsaidia, na sio Marekani tu. Kuna Marekani, kuna Mfaransa, kuna Mjerumani, kuna Mwingereza na pia usisahau kwamba kuna Italy. Sasa haya mataifa yote matano naweza nikasema kwamba yote yako nyuma ya Israeli. Yaani namaanisha ukienda Gaza katika hayo maeneo katika majeshi ambayo wamefariki au wamepoteza maisha, hawawezi kukuambia kwenye media kama hizi zingine za Swahili hizi zingine hizi, watakutengenezea propaganda ionekane tu Gaza ndo inapigwa, wakati ukweli ni kwamba Gaza wanawatandika sana hawa jamaa Wayahudi. Sasa hebu fikiria, jeshi la Marekani limeuawa huko Israeli, limepigwa vizuri sana huko walivyokuwa kwenye vita hiyo katika ukanda wa Gaza. Jeshi la Mwingereza limechakazwa sana, na utakapopata hizi taarifa ni kwamba hauwezi kuzipata kirahisi kwenye hizi media za propaganda. Nimekwambia kuna media ambazo zinaelezea vizuri sana. Mojawapo mimi naifuatilia na naangalia vizuri sana kinachoendelea. Moja ya media ambayo naifuatilia ni Hindustan. Wala wanaelezea vizuri sana na wanachambua chochote kinachotokea katika taifa lolote bila ubaguzi. Sasa kupoteza pointi 3 namaanisha kwamba ina maana haya mataifa yote, nguvu yote, ubabe wao wote walionao, yani namaanisha Marekani, Israeli yenyewe, Uingereza, Ufaransa, Italy, yote haya mataifa yamekwama kumpiga mzee wa Gaza. Na kinachomfanya kwame na ashindwe wakati mwingine ni kwamba hawa jamaa wazee wa Gaza, vile vifaa vya kivita au makombora yanaporushwa kwenye nchi yao au kwenye ukanda wao, vile yale mabaki, yale masalia, kwa mfano wanasema kwamba ukipiga bastora au bunduki kuna yale maganda. Sasa mfano imepigwa kombora kwenda ukanda wa Gaza, sasa yale masalia yaliyobaki yale ya milipuko ile, vile vifaa vilivyobaki ndo anatengenezea makombora yao wenyewe. Ndio unaweza ukaelewa kwamba hawa jamaa nguvu yao ikoje na uwezo wao ni wa uwezo wa namna gani. Ni kipande kidogo tu, lakini kimechakaza Israeli, kimemchakaza Marekani, kimemchakaza Mwingereza mpaka wanatapatapa. Na katika kutapatapa kwao ndo tunaona kwamba wamekimbilia Yemen kwenda kuwatandika Wahuthi ambao wamezuia meli yoyote ya kivita kwenda kuingia katika nchi, I mean meli yoyote iliyobeba kitu chochote kuingia katika nchi ya Israeli. Sasa ukiangalia huu mzunguko wote, Gaza ni wazee wamejipanga. Na sasa hivi miezi 3 imeshakatika, siku 120 zimeshakatika, tunaingia mwezi wa 4 na tayari, na kinachoonekana ni kwamba tayari hawa jamaa nguvu walionayo, uwezo walionao ni mkubwa sana, na teknolojia ambayo wanaitumia wako vizuri sana. Unaambiwa hawa jamaa wana mahandaki ya kutosha hapo chini, wana mahandaki ya kutosha kwa ajili ya kutengenezea vifaa vya kivita ambavyo Israel yenyewe imeshindwa kuelewa huu jamaa ameitoa wapi mizigo au hii midude ambayo anatengenezea hivyo vitu au haya makombora ya kivita. Kwa hiyo mtazamaji, kinachoonekana au kinachoendelea mpaka sasa ni kwamba walichokuwa wamekitegemea hawa Wazayuni, walichokuwa wamekitegemea hawa Wayahudi wameshakikosa, na katika kukikosa kwao ndo wanatapatapa kuangalia hata kwenye mataifa mengine ambayo anaona kabisa haya pengine wanaweza wakayaonea, ila mzee wa Gaza ameshindikana. Mzee wa Gaza amekubuhu kwenye vita. Vita yake ukimchokonoa ni moto wa kuotea mbali, na mpaka sasa hivi Israel ina haha na hauwezi kusikia kirahisi kwamba ni kweli Israel inazidi kupotea, Israel inazidi kupotezwa, kwa sababu wazee wa Gaza wanamchapa kisawasawa. Nikukumbusha tu kwamba mataifa makubwa kama Marekani na Uingereza yanapeleka vifaa pale vya kivita, yanapeleka vitu na misaada mingi sana pale Israel. Ila ukanda wa Gaza ni kama unapigwa pigwa hivi mpaka Umoja wa Mataifa umeingilia kati. Lakini ninachokisema kwamba Umoja wa Mataifa ni wanafiki na ni wahuni kama wahuni wengine kama Marekani, ni kwa sababu anahangaika kutetea apeleke msaada, yani vyakula pamoja na madawa yaingie Gaza. Na hasa walilenga kwamba ipelekwe huko sababu kuna mateka ambao wapo wa Israeli. Kwa hiyo nini kifanyike ni kwamba basi watengeneze hivyo vitu viwafikie wale watu. Watengeneze tu propaganda kwamba basi inabidi msaada basi wa vyakula na dawa uingie huko. Lakini hawakai chini kwamba basi tunataka tukae labda pande mbili zikae meza moja tumalize hii vita. Ni kitu ambacho hauwezi kukisikia kirahisi sana, kwa sababu na wao wenyewe wamekaa kimaslahi. Ndio maana nikasema hata Umoja wa Mataifa ni wa kinafiki, hamna chochote ambacho wanakifanya, ni uhuni. Kwa hiyo mtazamaji, na ndio maana ukiangalia wanachokipeleka kule hawakipigii sana makelele, yaani usikii sana kama wamepeleka vitu gani vya maana sana. Yaani ni vitu ambavyo ni porojo na propaganda ambazo zipo kwa ajili ya vita hii isiache kusimama, kwa sababu wanajua kabisa ikiacha vita au vita ikiisha kwa amani, basi wataamini kwamba Marekani, Uingereza, Mjerumani, Mfaransa basi ndio walioshindwa vita. Ukweli ni kwamba wazee wa Gaza walijipanga kwenye vita, hawana longolongo, na ndio maana kipigo anachokipata huyu Marekani, huyu Muisraeli ni kipigo cha kutosha na kizito sana, na hana namna, anapoteza tu mpaka sasa hivi. Na ndio maana huwezi ukasikia kwa watu wengine ambao wanafuatilia vizuri sana, au wale ambao wanasikiliza juu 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 juu, watakwambia nyinyi waongo, Gaza ndo inapigika, sijui vitu gani. Kama inapigika Gaza, basi tungesikia moja kwa moja kwamba ishazingirwa, ishapotea, kwa sababu ni eneo dogo. Ni eneo dogo sana la upande wa ukanda wa Gaza ule. Ni eneo dogo tofauti na Israeli. Israeli ni eneo kubwa. Kwa tungesikia kwamba imeshazingirwa. Na nikukumbushe kwamba kipindi fulani hivi walitaka wa vita iishe, alafu Israel ndo iwe kwenye swala la usalama la Gaza. Wazee wa Gaza kaona huu ni uhuni na hatutaki. Kwa hiyo mtazamaji, kinachoendelea huko ni vita ambayo si nzuri, si nzuri kabisa, na hakuna anayeshabikia, ila tu ni kwa sababu ya watu ambao wapo, viongozi wamekaa ndani, ndo wanaotengeneza hizi mambo, basi hatuna namna. Tuambie kwenye comment hapo. Asante.